Chumvi wao. Mpaka juzi tarehe 29 hapa kwetu watu wa media walikuwa ni wao. Hamiamini haya, mnaweza kusema Rusaganya huko kwenye comment, wata comment na watatukana. Hey, bana wanatuchamba huko, yani wanatuchamba sana mashehe, lakini my friend, wewe ni chambe mpaka nibakie mifupa, hunisumbui lolote, huja nileta duniani, sija kupiga mzinga, sija kuandikia mimi, sina chawa, sina timu, mimi niko kivyangu vyangu hapa, nimepiga bei waka hapa, nikimaliza ndondoi basi narudi nyumbani, navua kanzu, napiga shati na kwa mtu wa kawaida tu. Ukitaka kujua mimi ni shekhe, ingia katika viwanja vyangu, kama vile mcheza karate, mcheza taekwondo, ukimkuta barabarani unamtembea, unamkuta utadhani anacheza taarabu, mchokoze uone, akikugusa kidogo tu kalu, watu wasema huyu jamaa amepigwa na mashine ni sawa. Sasa tunatukanwa sana, wala msio na wasiwasi, tukaneni mpaka mmalize matusi yote, lakini mimi si mind. Sawa. Imamu Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah anasema, chukueni ndugu zangu, idha arada Allahu biabdihi khairan yassara lisanahu lissalati ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu, Ibn Qayyim rahimahullah anasema katika Bustanu Waidhin kitabu, Mwenyezi Mungu anapokupendelea kwamba wewe ni katika watu wa kheri, basi ulimi wako kila wakati Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli. Ukiona una kawaida ya kumsalia Mtume, basi ujue tayari Mungu ameshaweka tiki, amewambia malaika, mja wangu mwema huyo, mshampa kibali. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kumsalia Mtume, hadithi ya mwisho, faida ya kumsalia Mtume ina faida gani? Naomba hiyo mchukue. Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu anasema, qultu, nilimwambia ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inni ukthiru salata alaika, mimi ninakusalia sana. Chukueni sana ndugu zangu. Sahaba anamuuliza Mtume, inni ukthiru salata alaika, mimi ninakusalia kwa siku, ninakusalia sana. Fakam aj'alu laka min salati, niambie kwa siku nikusalie mara ngapi? Sahaba anamuuliza Mtume, na mimi ninakufikisheni ujumbe huu. Fakam aj'alu laka min salati, nikusalie mara ngapi? Qala, Mtume akamwambia ma shi'ta, nisalie kiasi ninachotaka. Fa in qult, nikamwambia Mtume arruba, je, kwa siku nikusalie robo siku? Qala, Mtume akamwambia ma shi'ta, ukitaka robo siku. Fa in zid, je, nikiongeza? Fa huwa khairun lak, itakuwa ni khair. Qala ma shi'ta. Fa qultu an-nisf, je, nimsalie Mtume nikusalie nusu ya siku? Qala ma shi'ta. Yule bwana akamuuliza, mwisho akamwambia Mtume, qultu, nikamwambia Mtume fa thuluthain, je, nikusalie thuluthi ya siku? Qala ma shi'ta, unachotaka, kiasi unachotaka. Qultu fa in zid, ukizidisha ni khair. Qultu aj'alu laka salati kullaha, yule bwana akaambia basi mimi sala yangu yani kila siku, yani kutwa nzima, maisha yangu yote itakuwa ni kukusalia wewe. Sikiliza hiyo, chukua, itakuwa ni kukuswalia wewe. Je, ukimswalia Mtume uhai wako wote faida yake ni nini? Akaieleza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia idhan, kama ni hivyo maisha yako itakuwa ni kumswalia mimi Mtume, tukfa hammaka, Mungu atakuondolea matatizo yako mazito yako, wa yughfaru laka dhambuka, utafutiwa madhambi yako. Akhrajahu al-Albani fi sahihi Tirmidhi, ni hadithun hasan. Kwa ina maana kama una shida zako, una dhiki zako, una matatizo yako, salie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha unamwambia ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, sema ya Rab, ya Rab. Na Mtume anasema mwanadamu anaposema ya Rab, ya Rab, ya Rab, malaika huwa anaambia ya Rab, mja wako anakuita, huwa anageuka, ambia anasema nini? Ya Rab, anakwambia taja shida zako. Salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bilquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.